Tokea barabara ya 8, nakaa kwa Hamisi Mamboleo. Nimefunga Ramadhani zote na kuswali, najisikia furaha sana. Mungu, tusimkumbuke mtu yote, tumkumbuke Mungu sana. Mungu ndo mwema, tunatakiwa tuswali sana, tunatakiwa pia tuende chuo tufanye vitu vya ibada sana. Najisikia furaha wenzangu wakifanya vitu hivyo.
Kadhalika tunatumia fursa hii kuwanasihi Waislamu kwamba kumalizika kwa Ramadhani hakuna maana ndio kumemalizika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kumwabudu Mwenyezi Mungu ni jambo la kudumu, halimwepuki mwanadamu kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ingekuwa vizuri sana kama tukaendelea vile vile tulivyokuwa katika mwezi wa Ramadhani, vile vile katika mwezi ulivyokuwa katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu mwezi wa Ramadhani watu wameonyesha mambo mazuri, na dalili ya kuonyesha kama Ramadhani yetu imesihi ni kuendelea vile tulivyokuwa katika Ramadhani. Endapo itakuwa watu wamebadilika, hawako kama vile walivyokuwa katika Ramadhani, ina maana hii ni dalili mbaya kwamba Ramadhani yetu iko katika mashaka. Basi kwa hayo machache, nawaomba ndugu zangu Waislamu tuendelee kwa pamoja, tushikamane.
Kwanza ninawahusia waumini wote kwamba kumwombea kwanza afya njema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wasaidizi wake. Hili ni jambo la kwanza, kwa sababu hao ndio viongozi wetu ambao wametufikisha hapa tukaweza kuswali Idi kwa hali ya salama na utulivu. Kwa hiyo na sisi malipo yetu ni kuwaombea Mungu Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake. Hili ndilo kubwa ambalo nasisitiza katika sehemu mbalimbali, tuiombee Mungu nchi yetu ili endelee kuwa ni nchi ya amani na utulivu. Katika moja katika ibada zetu tukifanya, lakini tusisahau kuiombea nchi yetu amani na utulivu wakati wote, kwa sababu ikipatikana amani na utulivu kutapatikana ndani yake kutenda ibada zetu nazo kwa amani na lakini vile vile niwahusie kutokufanya mambo yanayomchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumejitahidi kutenda mema, kutaka toba kwa Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo toba ile isikome baada ya mfungo wa Ramadhani, kwa sababu ilikuwa elimu ile tuliyoipata katika mwezi wa Ramadhani, sasa wajibu wetu mafunzo yale ni kuendelea nayo ili tuondoke ulimwenguni tukiwa ni waja tulio wema.